Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Karibu tena mpenzi mtazamaji kwenye chaneli yetu hii. Majina yangu naitwa Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Naam, kuna swali ambalo limekuja hapa, lakini nami nikaona nilitolea ufafanuzi ili swala kuwa watu wengi huwa wanasema kuwa Mungu ni mume wa wajane. Lakini ukitafuta Biblia nzima uone, ukisoma Biblia nzima uanze kutafuta neno Mungu ni mume wa wajane, hilo neno hulipati kwenye Biblia. Ile isipokuwa ni maneno ambayo tumekuwa tukiambiwa, kwa sababu Mungu anawezaje kuwa mume wa wajane? Yaani kivipi Mungu ni mume wa wajane? Na usiende mbali, nitakusomea tu hapa, wewe mwenyewe utaona kinachoongelewa, kwa sababu kazi ya mume ambayo huwa anaifanya inajulikana, na kazi hiyo Mungu hawezi akaifanya hiyo kazi. Ili mtu aitwe mume wa mtu, haitwi mume jina, no, anaitwa mume kwa sababu kuna kitendo ambacho huwa kinafanyika kati ya hawa wawili, ndio maana huyu anaitwa ni mume. Nafikiri unanielewa vizuri. Kwa hiyo leo hii kusema Mungu ni mume wa wajane ni kauli ambazo tumekuwa tukizisikia, lakini sio kwa sisi wenyewe kutaka kujiridhisha, kwa sababu kuna kauli nyingi za namna hiyo, na nitakusomea maandiko, usiende mbali. Na kuna kauli nyingi ambazo tumekuwa tukizisikia, au kuna maneno ambayo waga tukiyasikia wakati mwingine watumishi wakiwa wanayaongea na sisi tukajua moja kwa moja ni Biblia imeandika. Mfano, unaweza ukaona mfano hii watu mpaka wametunga na nyimbo, hata sasa wewe ni Ebeneza Mungu wangu. Lakini Mungu haitwi Ebeneza. Ebeneza kwanza lilikuwa ni jina la nini? Lilikuwa ni jina la mji, mahali palikuwa panaitwa Ebeneza. Lakini maana nyingine Ebeneza ni jiwe, jiwe ambalo Nabii Samuel alilisimamisha baada ya kuwa Mungu amewasaidia kuwapigia ngurumo na mshindo mkuu, kutokana na kitabu cha Samuel wa kwanza pale sura ya 7 pale alipokuwa amewapigia ngurumo na mshindo mkuu baada ya kuwa wale Wafilisti walikuwa wanakuja kuwatishia na wana wa Israeli wakamlilia Nabii Samuel kuwa tunaomba utuombee, na Nabii Samuel akawaagiza walete sadaka, na wakati anaitoa ile sadaka, unakumbuka sasa Mungu akapiga ngurumo kubwa sana, Wafilisti wakatetemeka wakakimbia. Alafu pale sasa mahali akachukua jiwe akaliita Ebeneza. Kwa lile jiwe ndio linaitwa Ebeneza, sio Mungu anaitwa Ebeneza, kwa sababu kwenye majina ya Mungu jina Ebeneza haliko. Lile jiwe ndio alama kuwa hata sasa Mungu ametusaidia, ndio maana ikaitwa Ebenezeri. Kwa hiyo ni mambo ambayo sasa tumekuwa tukiyasikia, lazima tuweze kuyaelewa vizuri. Sasa miongoni mwa mambo ambayo tumekuwa tukiyasikia ndio kama hili kuwa Mungu ni nani? Ni mume wa wajane. Naomba nisome hili andiko alafu nikupe na nini vingine ambavyo watu wanaongea kuwa imekuwa namna gani hivyo. Sasa angalia kitabu cha Zaburi sura ya 68 mstari wa 5. Zaburi 68 mstari wa 5 inasema baba wa yatima na muamuzi wa wajane. Aha. Umeona, kumbe ni muamuzi bwana wa wajane, sio mume wa wajane, kwa sababu kazi ambayo mume huwa anaifanya Mungu hafanyi hiyo kazi. Nafikiri mnanielewa vizuri. Mtume Paulo anasema mjane ambaye hajafikisha miaka 60 na asiandikwe, maana kulikuwaga na utaratibu wa kuwahudumia hawa wajane, kuwapa nini, kuwapa chakula na mahitaji, kwa sababu kwa Mtume Paulo anasema mjane ambaye hajafika miaka 60 asiandikwe, na kama ikibidi kuolewa na aolewe. Sasa unaendaje kuoa mke wa, unanipata vizuri? Unawezaje kuoa mke wa? Maana si nimesema Mungu ni mume wa wajane. Baba wa yatima hatujakataa, kwa sababu Mungu ni baba wa wote wenye mwili. Yaani hata yatima pia ni baba yao, kwa maana kuwa wewe usiwaonee wale nini, wale yatima, kwa sababu baba yao yupo ambaye ni Mungu. Lakini pia usimuonee mjane, kwa sababu jaji au muamuzi wa wajane ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Kwa sio mume, hapana. Biblia isemi hivyo. Mungu sio mume wa nini, wa wajane, ni muamuzi wa wajane. Ingekuwa ni mume wa wajane, manake wajane wote wangetakiwa wasiolewe, kwa sababu si mume wao yupo. Nafikiri mnanielewa vizuri ndugu zanguni, kwa sababu kazi ambayo mume anatakiwa kuifanya, Mungu hafanyi hiyo kazi. Yeye ni muamuzi, yuko pale, kwa sababu wajane wengi huwa wana kawaida ya kuonewa. Watu wengi huwa wanaonea wajane. Kwa ndio maana yake. Sasa kuna kauli, mfano ukijaribu kuangalia kauli tunasikiaga kila nafsi itaonja mauti.
Biblia haijaandika hilo jambo. Biblia haina hilo jambo. Isipokuwa sasa kila nafsi itaonja mauti ni kutokea kwa ndugu zetu Waislamu ambao wao wanaamini kuwa ile siku ya kiyama atakaporudi Mungu kwao, kwa maandiko yao wanaamini kuwa Mwenyezi Mungu atakaporudi kuja kuwachukua watu, hata hawa atakaowakuta wako hai atawaua wote ili awafufue pamoja wote. Kwa maana yake kwao ukisema kila nafsi itaonja mauti, maana yake hilo linakuja liko sawa kwao kwa sababu kwa maandiko yao wao ni kuwa akija atawaua wote alafu ndipo awafufue. Lakini kwenye Biblia ukiangalia unaona Biblia haisemi hivyo. Biblia inasema hatutawatangulia waliokufa, watafufuka kwanza ndipo tupae nao. Sasa kwenda wapi? Kwenda mbinguni. Kwa unaona huku kwetu haikai hivyo, kwa sababu ukisoma kwenye kitabu cha Waislamu Al-Imran, ni kitabu cha aya ya 185, lakini kitabu kinaitwa Al-Imran kinasema hivi: na hakika mtalipwa kikamilifu ujira wenu siku ya Kiyama, basi atakayewekewa mbali na moto na akaingizwa janaa kwa yakini amefuzu, na uhai wa dunia si lolote ila ni starehe ya udanganyifu. Lakini anaendelea kwenye nini aya nyingine, anasema tokea kuumbwa kwa Nabii Adam hadi leo na mpaka siku ya Kiyama hakuna kiumbe kitakachobakia isipokuwa mwenyewe Rabb, muumba wa kila kitu kama anavyosema. Kwa ndo maana unaona hasa kuwa haya maandiko ya kila nafsi itaonja mauti, haya sio ya kwetu sisi huko Wakristo, kwa sababu tumekuwa tukisikia baadhi ya watu wakiongea hivyo kuwa kila nafsi itaonja mauti, hata maandiko yanaongea, lakini sio maandiko ya nini? Sio maandiko ya Biblia. Lakini wengine inawezekana pengine wanachukulia kutokana na jambo linaloongelewa kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 89 47 mpaka 48. Anasema, ukumbuke jinsi mimi nisivyo wa kudumu, kwa ubatili gani umeiumba jamii ya wanadamu? Ni mwanamume gani atakayeisha sione mauti, atakayejiokoa nafsi yake na mkono wa kuzimu? Lakini hapa Daudi alikuwa anamaanisha kitu kingine kabisa, yani kwa sababu yeye yuko hapo kwenye hizo siku na anakaribia siku za uhai wake kuondoka duniani, ndio maana anaongea hivi. Kwa hizi ni kauli ambazo tumekuwa tukizisikia. Unasikia kauli kila nafsi itaonja mauti, unasikia kauli Mungu ni mume wa wajane. Ukitafuta wapi imeandikwa Mungu mume wa wajane huoni. Yani ni kwa sababu ya kutokuyasoma maandiko vizuri, kwa sababu ya kutokuisoma Biblia vizuri. Kwa hiyo kuanzia sasa ufahamu wako ubadilike kuwa Mungu sio mume wa wajane, Mungu ni mwamuzi wa wajane. Biblia imeongea, ila ni baba wa yatima. Ndio maana mjane, Biblia inasema mjane kwa sababu kuna wajane wako, unakuta mjane tu ana miaka 26, mjane ana miaka 28, ana miaka 30, ana miaka 35, ana miaka 40, ni mjane. Sasa utasema huyu asiolewe kwa sababu mume wake ni Mungu? Yani sisi mnaona hata nyinyi wenyewe haingii. Kuna watu wengine kweli, mimi nimewahi kuona mtu mmoja amempenda mtu ambaye ni mjane, lakini mjane mdogo tu miaka 28 na ni mtu ni mrembo kweli kweli. Sasa mtu akampenda akasema bwana nataka nikuoe, akasema mimi sitaki kuolewa kwa sababu mimi Mungu ndio mume wangu. How comes? Mungu anakuwaje mume wako? Vitendo ambavyo mume anamfanyia mkewe, Mungu anaweza akavifanya hivyo vitu? Ni kutumia tu akili na ufahamu, ndugu zanguni. Kwa hiyo kuanzia leo ondoa hayo mawazo. Nimekusomea ni Zaburi ya 68 mstari wa 5, inasema baba wa yatima na mwamuzi wa wajane, sio mume wa wajane. Hapana, haiko hivyo. Nawashukuru sana ndugu zangu, asanteni kwa kuendelea kutufuatilia na mambo kadha wa kadha mengi ambayo tunakuwa tunayaongea hapa. Basi kwa namna hiyo au kufundishana hapa, ni lengo ni kupata uelewa na ufahamu. Lengo sio kubishana. Kama wewe ni wa kubishana, basi utabaki kwenye ubishi wako, lakini lengo ni ufahamu na uelewa. Mwenyezi Mungu atubariki sote.